Hapa tunakesha hapa hapa
Kwa mpo mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
mpaka kieleweke.
Bana, mmeamua kulinda uwanja.
Hatulindi, tunasherekea. Hatulindi, tunasherekea kaka.
Tunakesha hapa. Kuna mechi nyingine saa 4.
Tuna mechi nyingine saa 4 ambao ni marafiki zetu Al Hilal ya Sudan, ndugu zetu kabisa, damu yetu moja.
Ndugu zetu. Chagua uwanja nyumbani kuna amani.
Tunawasubiri hapa. Kwa hiyo wanasimba hapa hatuondoki. Huyu ananipigia simu, namuuliza uko wapi? Nimeshaondoka. Namuuliza unakwenda wapi? Unakwenda kufanya nini? Unakwenda kukutana na kina nani? Kwa sababu wana Simba na kwa nini? Kwa sababu wana Simba wote tuko hapa. Wewe unamfuata nani huko nyumbani? Wana Simba wote wako Benjamin Mkapa muda huu na bado tupo sana hapa. Wewe unaenda wapi? Utakutana na majini huko barabarani.
Kwa semaji leo hapo unaondoka saa ngapi? Leo hapo unaondoka saa ngapi?
Muda kuondoka sijui. Ninachojua tu ni kwamba I will be here until nimechoka. Until nimechoka. Na hatuchoki. Tuna goli mbili zinapumua.
Mpaka ziishe.
Nyie Onana
Wili Somba Somba.
umepigaje hapo?
Eto.
Wili Somba Somba.
Nyinyi yule Onana yule. Imewachukua Watanzania miezi 5 kuniamini kwamba Onana ni tulinyang'anyana na wazungu. Wakati nawaambia watu kuna mtu ameguna huko.
Tuliona ile
Mtu kaguna huko.
Amekubali.
Kakubali.
Maridadi.
Hawezi kuguna.
Familia. Onana usajili wake ni katika usajili ambao umetupa tabu mno. Onana na Shemalon. Kwa sababu tulikuwa tunanyang'anyana na wazungu.
Tuhadisie kidogo.
walikuwa wanamtaka wazungu.
Wanamtaka Onana aende Ulaya. Afu sio Ulaya ile Ulaya ya Scandinavia ile ya kuchoka choka. Ulaya hii yenyewe yenyewe kabisa hii.
Ulisema semaji bwana, ndio
Niliwaambia. Kwa hiyo tukatumia nguvu kubwa ya kumchukua Onana na hatimaye akatua Simba Sports Club. Katikati hapa watu wakawa hawamuelewi Onana. Lakini Onana ni mchezaji ambaye Simba Sports Club tulimfuatilia msimu mzima. Tukaona strength yake ni ipi Onana. Na tukasema huyu tukimchukua atakuja kuisaidia Simba katika maeneo gani Onana. Yaani tulimfanyia study kama tunataka kujenga daraja juu ya bahari.
mlimpitia bwana.
Yaani tulichukua muda mrefu mno kumsoma na hatimaye kiufundi tukasema huyu anaifaa Simba Sports Club. Katikati hapa watu wakawa hawamuelewi Onana, lakini sisi tukawa tunavuta fegi, tunasema tu muda utafika.
Unavuta nini semaji?
Fegi. Kwamba muda utafika watu kuvuta fegi ni kurelax.
Kwa maana gani mlikuwa mnavuta fegi?
Hakuna watu wana relax kama watu wanaovuta fegi. Watazame. Yaani anakuwa hana wasiwasi na maisha.
Wewe unaelewa nini kinafanyika?
Katulia.
Ogopa mtu anayepuliza moto. Ni mtu hatari sana. Alafu anatoa moshi. Unapitia tumboni na anatolea masikioni na kwenye pua. Kwa hiyo huyu anakuwa amerelax vibaya mno.
We.
Ndio Simba tulikuwa tunavuta fegi.
Kumbe ulikuwa unajua nini kinaendelea.
Najua tu kuna siku watu wote watamuomba, au bado mna hasira na Onana?
Amekubali.
Ana baya.
Bana, mechi ya kwanza ya Ayubu.
Sijamaliza.
Hujamaliza. Tuendelee tumalizie kwa Onana kwanza.
Onana semaji
Onana, nipe muda tumdescribe Onana.
Muda ni wa kwako, ni wa kwako.
Kuna ku-explain na ku-describe. Ku-explain ni mistari miwili. Ku-describe unajaza karatasi nzima.
na mifano juu.
Na mifano.
Kiingereza.
Mimi mtu wa mbali wewe. Mtu wa kafu.
La kafu, semaji la kafu.
Walisema semaji katuongopea, amesema bwana Onana kagombana na wazungu, lakini mwisho wa siku hatujakiona.
Na niliwaambia Onana tumeshauriwa na Eto'o. Watu hawakuamini vile. Lakini leo kila mtu amesema kweli Eto'o alitushauri Simba Sports Club kwamba chukueni hiyo mali. Au kuna mtu ana mashaka?
Hamna.
Yes.
Hakuna.
Mmekubali.
Ile ni mali. Kwa hiyo Onana kusema kweli, na hapa ndio sasa amepata. Unajua Onana ni MVP kutoka ligi ya Rwanda. Ukiwa MVP kutoka sehemu moja alafu ukaenda sehemu nyingine ukawa una struggle, inakuumiza kidogo, yani inakufrustrate kwamba mimi nimekuwa top man huko huku, mbona na struggle? Sasa Onana ameshafikia kwenye ule ubora. Na sasa we just imagine Benchikha amekuja, mtu katika watu ambao amewaamini na kuwaelewa mapema ni pamoja na Onana.
Watu wameshangaa.
Mechi zote, mechi na Benchikha sio mwalimu wa nani wa kawaida kawaida, nitakuja kumwelezea hapo baadaye. Lakini alipofika tu akaona huyu Onana ni mali. Mechi zote ambazo Benchikha ameanza Onana, kwa sababu ameona kuna kitu kwenye miguu yake na kuna kitu kwenye kichwa chake.
Onana.
Ni swala la kumuongezea maarifa tu ya kibenchika huyu mtu aje kuwa hatari. Na leo umemuona namna ambavyo amekuwa na outclass standard performance, amekuwa ni mtu wa hatari mno.
Ameipeleka Simba hatua ya robo fainali. Onana Simba Sports
Tayari.
Tayari hiyo ishaisha.
sisi mapema mno.
Semaje tayari robo finali?
Mapema tu.
Mechi zilizobaki ziko mikononi mwetu. ASEC tutahangaika naye nyumbani kwao pale Ivory Coast, na hapa anaongoza
Tampiga pale pale. Tunamuweza. Anaongoza. Ana 10 tayari.
ana 10. Na hapa nyumbani anakuja Jwaneng Galaxy.
Yeye ndio atamuua hapa.
Sasa Jwaneng Galaxy, ndugu zangu, mtamuonea. Kama una mtu ana huruma asije kwenye mechi ya Jwaneng.
Mmemwandalia nini?
Tutamfanya vibaya mno. Leo kwanza nilisema tutawafanya vibaya mno hawa Wydad.
Wydad.
Hatutowafunga tu, tutawafunga, tutawatesa, tutawatocha, tutawadhalilisha, tutawapelekea pumzi ya moto wa volkano. Tutawanyanyasa vibaya mno. Na kweli tumefanya hivyo. Tumewapigia mpira mnene, tumewafunga goli mbili za kikatili, hawaamini macho yao, wanatafutana hawaelewi. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze wachezaji wa Simba Sports Club. Kusema kweli unajua hiki ndicho kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji. Kuna kipindi tulikuwa tunacheza mchezo sio wa kuridhisha, lazima tuelezane kweli.
Ndio.
Ilikuwa kama veterans fulani hivi, yani kama tunajiridhisha, tunajifurahisha tu hivi. Ilikuwa sio ule mpira wa kazi kazi. Na nikawapelekea watu kwanza, oh, wachezaji wazee, wachezaji wazee, wachezaji wazee, maneno mengi.
Wameisha. Ndio.
Lakini baada ya ujio wa mwalimu Benchikha amefanya transformation ya muda mfupi, wachezaji wetu hivi sasa ukimwangalia Shomari Kapombe kama katoto kwa miaka 17, ukimwangalia Shabalala anapanda na shuka na achia na kaba kama mtoto wa miaka 18.
Baba Esther.
Ukimtazama Ngoma ndo hatari vibaya mno hapo katikati ya dimba. Leo amewafanya vibaya mno Waarabu hawaelewi macho yao.
Semaji, unamzungumzaje Chama?
Sijamaliza wewe.
Ngoma kali.
Ukimtazama Shemalon ubora umeongezeka.
Ndio.
Mtazame Muzamiru Yasin na upara wake namna ambavyo anateleza. Yaani kusema kweli Benchikha amekuja kubadilisha vitu vingi sana ndani ya Simba.
Sisau Ayubu bwana semaji.
Ayubu
Ayubu anahitaji muda wake binafsi wa kumzungumzia, usimchanganye. Ayubu Lakred. Kuna watu mimi niliwaambia, yani Simba Ayubu umemsamehe au bado?
Misamaha imekuwa mingi.
wao ndo wamemuomba msamaha.
Tumemsamehe.
Muombeni Ayubu msamaha.
Tusamee. Alomleta Ayubu dhambi zake nabeba mie.
Sijasikia. Mmeomba kinyonge. Ombeni msamaha kwa Ayubu.
Ayubu tusamee.
Ombeni msamaha kwa Onana.
Nana tusamee.
Ombeni msamaha kwa wale waliomuita Shabalala mzee,
Shabalala tusamee.
waliomuita Kapombe kachoka,
Tusamee.
waliomuita Chama mvivu,
Shemaloni kuvuja.
Chama tusamee.
waliomchukulia poa ukuta wa Yeriko.
Tusamee.
Misamaha yenu imekubaliwa.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mpira unahitaji muda, sio swala la pupa. Muda kidogo. Kwa mfano kama Ayubu ametoka zake Morocco. Ni kwa mara ya kwanza anakuja kucheza Afrika Mashariki. Mazingira mapya. Yaani Ayubu hajawahi kuonana na mtu kama wewe katika maisha yake. Sijui umeelewa. Kwa hiyo anashangaa, yani watu tumeelewa ashazoea kuona Waarabu wenzie na wazungu wazungu wa Spain pale Morocco.
Ugeni kwa hiyo.
Sasa inahitaji muda kidogo kuweza kuzoea. Lakini leo Ayubu amefanya kazi wazee zangu. Kuna muda amefanya double save.
Umeona mwanangu?
Double save. Hakuna kipa anaweza kufanya hiyo double save zaidi ya makipa wa Ulaya. Tupigie Digia yule lakini
Onana wa Manchester anafanya kweli vile?
hawezi. Na ni masuala ya Mungu tu.
Unaona Manchester hawezi, hamna kitu.
Ayubu kuwa Simba, Onana wa Manchester kuwa ni masuala ya Mungu tu na masuala ya riski. Kwa hiyo ndugu zanguni, yule Ayubu sio kipa wa kawaida. Kuna muda ilipigwa baba akacheza, baba akacheza ya pili, double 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 save.
Dabo dabo zile. Ndio.
Wanafanyaga makipa wakubwa mno. Lakini tazama composure yake, tazama utulivu wake. Lakini kitu pekee ambacho hii leo kusema kweli mimi binafsi kama Ahmed Ally nimeshangazwa ni kitendo cha mwalimu Benchikha kumuingiza Duchu kwenye mechi ngumu kama hii, kumuingiza Israel Patrick Mwenda kwenye mechi ngumu kama hii, kumuingiza Hamisi kwenye mechi ngumu.
Mwenda.
Mimi naamini hakuna mwana Simba yeyote ambaye alitarajia ama alitegemea mechi kama hii Duchu anakwenda kucheza.
Hakuna.
Au yupo? Hakuna mtu ambaye alitarajia Mwenda angeweza kucheza mechi kama hii, au yupo? Napenda namna ambayo mnaitikia. Yaani Mechi ni ngumu. Just imagine ni Wydad Casablanca hawa, timu ya pili kwa ubora Afrika. Mechi ya kimaamuzi. Umeona eh? Mechi za kawaida tu hizi za kina Mtibwa za kina Namungo, Duchu hapati nafasi, Mwenda hapati nafasi, Hamisi tangu amekuja hajacheza mechi yote Simba Sports Club. Mechi dhidi ya Wydad, Benchikha anamnyanyua, anamwambia nenda kakae katikati ya dimba pale ukawa katekate wale Waarabu. Ayubu nani Hamisi anakwenda kufanya kazi, anamwambia Duchu, sikiliza, nenda kakae kule kamsaidie Shomari Kapombe. Na hiyo ndio akili ambayo ameitumia Benchikha, tofauti na watu wote ambao wanaweza kuwaza. Kapombe tayari wale watu walikuwa wanakuja. Sasa unafanyaje? Unatia Duchu pale, ambaye Duchu anaenda kufanya kazi mbili. Anafanya kazi ya kwanza ya kumsaidia Shomari asiwe exposed, na kazi ya pili ni kupeleka mashambulizi mbele. Hakuna mwalimu wa kawaida anaweza akawaza hivyo vitu jamani. Ni Benchikha, na ndio maana akawa kocha bora wa vilabu barani Afrika. Upande huu tayari Shaba watu wanakuja. Kuna yule Mwarabu mmoja na ndevu nyingi alikuwa anakuja sana huku. Nini kama za kusema zake safi.
Kama za kwangu.
Sasa nini Benchikha alifanya? Akamweka Israel Patrick Mwenda pale kwa ajili ya kuja kumsaidia. Na hiki ndicho ambacho mwalimu anapaswa kufanya, kumlinda mchezaji wako bora.
Ndio maana leo unaona Onana timu ikiwa transition to attack ikiwa kubwa, transition to attack ikiwa kubwa, tunamuona Onana yule ambao sisi tunamhitaji. Lakini kama timu ikiwa ni ya kukaba, bila shaka hatupati huduma ile ya Onana nzuri. Lakini bila shaka tumeanza kuona Simba ile ambayo sisi tulikuwa tunahitaji, rotation kubwa ambayo tulikuwa tunataka. Wachezaji wengi walikuwa kama wanachoma mahindi na wanalipwa mshahara, lakini leo tunawaona taratibu. Kitu
Mmevutiwa na Onana, hamtamsema tena.
nimevutia. Hapana, mpira hauko hivyo duniani. Yaani mimi huwaga nipo hivi.
Useme kabisa mapema.
Hapana, mimi huwa nipo hivi.
Yaani Zai hujaelewa huyu.
Mchezaji anapoonyesha vizuri uwanjani, unasema leo ameonyesha vizuri. Let's say Chama kwa leo. Hapana, ni kama alikuwa anakimbia tu. Yani hiyo mimi waga, yani you have to appreciate of what people they are doing. Ndio maana kocha anaona kabisa hapa. Hapa hapana.
Mtani unakubali pila la leo limepigwa haswa, Wydad kalala hapa chuma mbili.
Kwanza ameanza kumuelezea sana. Yaani usitafute maneno, usitafute pa kujifichia. Sema tu Onana anisamee kwa sababu ni mchezaji ambaye miongoni nilikuwa namkataa. Huyo Mike alikuwa anamkataa Onana.
Hapana, sikiliza, sikiliza.
Mnaanza.
Ananisemea sasa.
Onana Ayubu ni miongoni mwa wachezaji ambaye jamaa mimi nikikaa naye anasema walikurupuka.
Wakati interview hizi zipo, zimeishi. Interview hizi zinaishi.
Lakini leo amempa kitu bora, anatafuta yani anaenda fiu fiu, ni kama unamuomba baba yako hela afu ende fiu fiu fiu.
Hawa hapa. Yaani huyu, sikiliza, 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 huyu yani huyu hapa ni kama mchome, anatapatapa.
Sio baba anaomba hela. Sema Onana nisamee.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wa kwanza kumkataa Onana. Sawa, nilimkataa ndio. Ila lakini kwa siku kama leo,
Naona mwenzio amekubali.
Sasa ni yeye.
mimi nilikubali.
Ni yeye.
Kwa siku kama leo Onana anisamee, Ayubu anisamee. Niko pamoja nao. Iwe jua, iwe mvua, tuko pamoja. Mimi Sako Simba nasema kwamba sipepesi maneno. Kweli nilimkataa Onana, lakini kwa kitu alichotuletea leo, furaha iliyokuja hapa kwetu, namkubali.
Kwa hiyo mpira ndo unapokuwa unakuwa hivyo. Mchezaji akionyesha vizuri, toa credit yake kama Onana alivyocheza na Ayubu leo alivyocheza, lakini mchezaji akicheza underperformance lazima useme, sio kama ile.
Acha kuongea maneno mengi ndugu yangu. Kesho Zai, kesho kama anataka mpira, haya makoti ya misomisondo yaache nyumbani.
Kesho kuna mechi kumbe. Kumbe kesho kuna mechi.
Majezi ya misomisondo yaache nyumbani. Atafute chuma cha GSM aje kuenjoy mpira.
Kesho kuna mechi gani?
Sio JSM, sio JSM.
Kweli ni mchezaji ambaye ni wa kimataifa. Angalia namna ambavyo yeye huyu Ayubu Lekred ambaye nani Willy Essomba Onana ambavyo leo alikuwa anaweza kutumia zile inner half space kutengeneza nafasi ile eneo ya 1/3 ya uwanja. Leo ameitumia vizuri kuna eneo la ushambuliaji. Kamshinda Baleke. Kutoka na pesi ya kushoto, Baleke kama central striker, lakini nafasi ambazo ametengeneza Willy Essomba Onana ni nyingi kushinda Baleke. Kwa hiyo hata angemweka kwenye central striker leo pia alikuwa na faida moja kwa moja na angefunga za kutosha. Fikiria magoli ambayo amefunga Willy Essomba Onana nimeshashuhudia miaka 15 iliyopita. Yaani magoli ambayo upo katikati ya kijiji cha watu 9 umekumaki wewe, pressure ni kubwa, alafu unagusa mpira. Ni tendo la kugusa mpira la kufikiria upige wapi kwa wakati sahihi kwa kiwango gani, yani msukumo unazungumzia velocity, physics hiyo velocity na msukumo wa kani mzuri, mpira una nguvu kiasi gani kwenye goli. Maana yake inakuhitaji uwe na brain reaction ambayo ina fastness reaction ya hali ya juu sana. Yaani ufikirie kwa haraka sana kwa sababu ni watu 9 wanakuja kwa haraka kukovercome kwenye eneo ambalo wewe upo haupo comfortable. Yaani unagusa tu kamba una score. Ndio ambacho amekifanya Willy Essomba Onana.
Magoli ya hali ya juu sana. Haya magoli kwa mara ya mwisho kuyaona mimi ni miaka 15 iliyopita. Katikati ya kijiji watu 9 kwenye box. Mwanaume na nusu achukua mpira ana score.
Sepapo okui bagwe kamayo
What a player. Huyu ndo Willy Essomba Kylian Mbappe Onana ambaye wana Simba tulikuwa tunamhitaji kumuona, na sasa chini ya Benchika ataendelea kuwa bora zaidi.
anaonesha mechi ya tatu anaonesha vizuri.
Umeona Baleke?
Baleke nimemuona kama ambavyo kio changu juzi niliandika kwenye page yangu ya Instagram official Mohamed_tz, nikasema Baleke una shida gani? Kama una shida Baleke, iambie uongozi wa Simba utakusaidia.
Manake yeah.
Kama kuna tatizo unalo ambayo inakupelekea wewe usifunge, iambie uongozi wa Simba, uambie wakusaidie ili urudi Baleke yule tunakujua.
Kuna ubora.
Baleke baada ya kusajiliwa dirisha dogo msimu uliopita, alikuja bora sana na akamaliza akiwa goli 14 mashindano yote kimataifa, ligi kuu pamoja na FA. Unakumbuka zile hat-trick zake.
Yeah.
Lakini ameanza msimu vibaya. Baleke pamoja na kula goli 7, lakini kwenye mechi 8 na hii mechi yake ya 9, maana yake amekosa chance 29.
Yeah. Yeah, kweli.
Yeah, on the spot. Tulikuwa Rev Manawasa pale Ndola. Unaona Baleke dhidi ya Power Dynamo, chance 4 on the spot na goalkeeper anakosa Baleke.
Anapalisha kweli.
Leo angalia nafasi hizi kakosa Baleke.
Kana Johnny Galaxy nafasi 5.
Tumesaidiwa na nani? Na huyo winga Onana.
Yeah.
Jwaneng Galaxy nafasi 3 kakosa.
Yeah.
Wydad Casablanca nafasi 3 kakosa.
Wydad 3. Yeah.
Mechi ya Yanga na Simba kakosa magoli. Mechi ya Namungo kakosa.
Mechi ya Kagera. Kagera.
Mechi ya Kagera kakosa. Mechi ya Aseki kakosa. Baleke una shida gani?
National
Atulize akili.
Kama kuna shida tuliza akili Baleke.
Au waambie uongozi wamsaidie.
Kama kuna shida yote ambayo inakupelekea usifunge, tuambie sisi wana Simba tutakusaidia.
Waambie uongozi usaidie. Yeah.
Lakini magoli mnafunga, kama leo mmefunga mbili, inawezekana isiwe.
Yeye kama striker, sasa ni striker.
Sawa, lakini yeye kama striker atafunga. Baleke kwa leo atakiwa aondoke na hat-trick.
Anafunga winga. Yeah.
Baleke kwa mpira wa leo atakiwa aondoke na mpira.
Kweli. Na hat-trick.
Baleke afunge hat-trick.
Mechi
Hii mechi yake ya 8.
ya 8 ndo hat-trick.
Baleke nafasi 9, 29 amekosa. Kwa hiyo ni kufeli pakubwa kwa mshambuliaji.
Kutoka goli 29.
Baleke atakiwa upstairs psychologically akae vizuri na benchi la ufundi ya Simba pamoja na management waweze kumsaidia kumtuliza IQ yake, mentality yake ikae sawa kwa level ili aweze kurejea kwenye yale makali.
Haitafakari.
Tunajua he is very talented man, lakini anatakiwa kubadilika ili aweze kusaidia Simba kuvuka parefu.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana, tusubiri game ya wananchi kesho. Utakuja?
Kufanyaje? Burudani ilikuwa leo.
Kuangalia
Burudani kupo leo burudani.
Kesho kuna mkutano wa vikoba kesho na kina mama.
Shughuli inaisha leo. Kesho tunamkutana vikoba.